Wananchi wa jimbo la Sengerema mkoani Mwanza wameainisha vipaumbele vyao iwapo mgombea ubunge wa jimbo hilo Tabasamu Hamisi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM atachaguliwa na wananchi kupeperusha bendera ya chama hicho atekeleze agizo hilo. Aidha, mmoja wa wananchi hao Jeremia Kazimile akizungumza na waandishi wa habari jana amesema baadhi ya vipaumbele vyao wanahitaji kuona miundombinu bora ya barabara, stendi nzuri ya mabasi pamoja na huduma muhimu ya maji safi na salama kwa vile eneo lao lina Ziwa Victoria.
Kipaumbele chetu cha kwanza kabisa, kwanza hapa miundombinu wilaya yetu tuko nyuma sana, hususan barabara za mitaa. Ukitoka hapa kuingia tu mtaani kuna sehemu hupiti kabisa hata kwenda nyumba moja hadi nyingine. Ndio tunaomba anze nalo, hususan na swala la stendi. Unakuta sehemu kama Katoro, Zibu, Selesele, Lunzewe, wapi, sehemu ndogo ndogo ambazo sio wilaya vina stendi kubwa, lakini hapa hatuna stendi, na hilo pia tulikuwa tunaomba na neno lipewe kipaumbele. Na sehemu wenye mimba wa wajawazito, pamoja na kwamba ambulance zipo, lakini haziwezi kupita kwenda sehemu ambayo mjamzito yupo. Kwa hiyo hizo changamoto ndio tungeomba azifanyie kazi.
David Shilinde ni diwani wa kata ya Buzelasoga amesema endapo wananchi watampa ridhaa ili aongoze kwa kipindi cha awamu ya tatu. Ameainisha vipaumbele vyake kwa kipindi chote atakachoshirikiana na wananchi hao pamoja na halmashauri ya Sengerema.
Mimi watakaponipa ridhaa ya kuongoza tena hii awamu ya tatu, kwanza nitakamilisha miradi ambayo imetajwa katika ilani yetu ya uchaguzi, hususan kijiji cha Ikoni hakina maji na kijiji cha Isome hakina maji, pamoja na mabarabara ambayo yako chini ya TARURA.
Jimbo la Sengerema mkoani Mwanza lilibahatika kuwa na waziri wa kipindi kirefu, lakini wananchi wake wanalalamika kukosa miundombinu bora ya barabara, stendi ya mabasi na huduma zingine muhimu kama maji safi na salama.